Naomba nikuletee neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 19 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema maneno haya: naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona Yesu, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na Mungu alibariki neno lake. Sema amen. Tunakaba kila sehemu mpaka shetani ajisalimishe mwenyewe. Sema amen. Kuna mambo ambayo katika maisha hupaswi kuyakosa. Fanya ujinga wako wote, fanya vyovyote unavyoweza kufanya, lakini kuna mambo ya msingi sana hupaswi kuyakosa maishani. Moja ya mambo ambayo hupaswi kuyakosa maishani ni pamoja na kuwa na Yesu. Sema amen kama unanielewa. Kosa vitu vyote, haribu vitu vyote, fanya yote unayoweza, ruka na ungo, fanya unavyoweza, lakini ufike sehemu useme kwamba Yesu uko wapi? Sema amen kama unanielewa. Kwa sababu ukimkosa Yesu maana yake umekosa vyote. Tuko hapa leo kwa sababu ya huyu Yesu. Tunaimba hapa leo kwa sababu ya huyu Yesu. Tunazungumza hapa leo kwa sababu ya huyu Yesu. Tumechoma mafuta, hizi spika zitafanya kazi. Tumeacha wake zetu na watoto wetu kwa sababu ya huyu Yesu. Kwa nini? Amefanya vitu fulani katika maisha yetu ambayo kwa vyovyote vile hatuwezi kunyamaza. Tunayo habari njema ya kwamba amefanya vitu katika maisha yetu, amefanya mambo katika maisha yetu ambayo ulimwengu hauyajui, nasi tunataka tuyaeleze ya kwamba tulikuwa hivi lakini sasa tuko hivi. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo kosa mambo yote maishani, lakini usikose habari zinazoitwa Yesu Kristo. Tuko hapa leo, unaona wanakuwa wanaimba, unaona kijana anaruka, unaona Yohana anatoka jasho, nimeona waimbaji hapo wanaimba kwa sababu ya huyu Yesu. Sema amen kama unanielewa. Tumeacha shughuli zetu kwa sababu ya huyu Yesu. Kwa hiyo fanya mistake zote duniani, lakini usifanye mistake ya kumkosa Yesu. Sema amen kama unanielewa. Kulingana na habari tuliyoisoma, tunasema ya kwamba katika mji wa Yeriko zilitoka habari ya kwamba kuna bwana mmoja anakuja kupita katika eneo hili, na huyo bwana amewahi kuishi katika maeneo haya, amewahi kufanya vitu katika eneo hili. Kwa habari zikaenea kila kona, kila eneo akajua kwamba kuna bwana mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye habari zake tunazijua, anapita katika eneo hili. Sasa habari zilipofika katika mji wa Yeriko ya kwamba kuna bwana mmoja anakuja anaitwa Yesu Kristo, habari zile hazikubaki tu na wananchi, zikafika kwa mtu mmoja anaitwa Zakayo. Zakayo, Biblia inasema ya kwamba alikuwa ana kazi moja kubwa ya kutoza ushuru. Manake alikuwa anakatisha ushuru katika mji wa Yeriko. Na Biblia haisemi kwamba alikuwa anaishia tu kukatisha ushuru, inasema alikuwa pia ni mkubwa, manake alikuwa anasimamia wale watu wanaokatiza ushuru. Na Biblia haishii kusema hivyo tu, lakini inasema kwamba pamoja na kukatiza ushuru, pamoja na ukubwa wake, alikuwa ni tajiri. Sema amen kama unanielewa. Alikuwa tajiri, manake alikuwa na fedha, manake alikuwa na magari, Amezungumzwa mtu kwamba ni tajiri, maana yake ni kwamba hakuwa ni mchezo. Sasa hivi naweza nikasema hawako matajiri. Kuna watu wenye vifedha tu vya kusumbua. Lakini Zakayo unapoona ameandikwa kwenye Biblia, maana yake alikuwa na fedha, alikuwa na mali za kutosha. Maana yake unapokwenda kwake uwe na uhakika ya kwamba matatizo yako yameisha. Na ndio maana katika huduma yote ya Yesu ya miaka 3.5, Biblia inaniambia kwamba Zakayo akiwa Yeriko na miujiza yote iliyofanyika, hakuwahi kwenda kwa Yesu au kumtafuta Yesu au kutaka kujua anafanya nini. Biblia inasema ya kwamba Zakayo alikuwa ni yuko busy tu na shughuli zake. Yesu anaponya wagonjwa, Yesu anainua maiti, kila kitu kinafanyika. Lakini huyu Zakayo hakuwahi kufikiria hata siku moja ya kwamba iko siku nahitaji kujua habari za huyo mtu. Na utajiri wake inasema ya kwamba ulikuwa umebase katika unyonyaji. Nasema kwamba katika utawala wa Rumi hawa watu walikuwa ni matajiri kwa sababu walikuwa kila mwezi wanapita nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Haijalishi unaumwa utatoa fedha, haijalishi una msiba utatoa fedha, haijalishi una matatizo utatoa fedha. Walikuwa wamejikusanyia utajiri wa kutosha kila mwezi, na kila mtu alikuwa na nyumba zake. Haijalishi una tatizo la ufahamu, wao watoza ushuru walikuwa wakikuona mtaani na kama kichaa, wanaulizia huyu mtu ni ukoo nani, ni familia ya nani. Wataondoka, watakwenda kwenye familia yako, watasema tumekutana yule kijana ambaye ni kichaa, tunaambiwa anatoka hapa kwenu, kwa tunahitaji kodi yake, kwa lazima ulipe kodi. Kwa walikuwa ni watu ambao hawakuwa na marafiki, ni watu wanaochukiwa na jamii, ni watu ambao hawapendwi na mtu yeyote, hawakuwa na mtu yeyote karibu isipokuwa wao wenyewe. Walikuwa ni watu ambao wametengwa na jamii kwa sababu ya tabia zao. Sema amen. Kwa sasa tungesema walikuwa ni TRA. Kama unanielewa, punga mkono wako namna hii. Kwa hiyo, kwa sababu ya uwezo mkubwa na kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo Zakayo, hakutaka kujua habari za Yesu. Lakini aliposikia hizi taarifa za Yesu, inasema kwamba Zakayo akatamani kumwona Yesu. Sema amen. Na jioni ya leo nataka nizungumze kwa nini Zakayo alitamani kumwona Yesu. Hali katika miaka yote hii wamekaa, wameishi, amesikia, amejua, ametambua ya kwamba yuko Yesu, lakini hakutaka kujua habari zake. Nataka nikueleze ukisoma katika commentaries mbalimbali, ukisoma kwenye ile sura ya 18, siku moja Zakayo aliondoka akaenda kwa mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Alikuwa ni kipofu, anakwenda kukusanya sadaka ushuru. Yuko mahali pale, akamkuta Bartimayo, akamwambia Zakayo, sikia nikueleze, najua umekuja kwa ajili ya kutaka ushuru, najua nataka unikulipe, lakini kwa hali yangu nayoniona nayo kwa leo sina pesa Zakayo, kwa leo sina chochote Zakayo. Soma commentary, soma historia. Anasema kwamba Zakayo akamwambia Bartimayo, ninakupa muda wa mwezi mmoja, ninapokuja mwisho wa mwezi nataka nikupe pesa yangu. Zakayo, nasema watu hawa walikuwa ni wanyonyaji, walikuwa ni watu ambao hawana urafiki na mtu. Alipotoka mahali pale akaenda kwa mama mmoja aliyekuwa anatoka damu kwa muda wa miaka 12. Akamkuta mama amepauka, akamkuta mama hana matumaini, akamwambia mama, nimekuja kutaka ushuru. Mama akamwambia sikia, nimekuwa katika matatizo, nimekuwa katika shida, nimekuwa katika mahangaiko siku nyingi, baba, naomba unisamehe, nipe mwezi mmoja, mwisho wa mwezi njoo chukue pesa yako. Zakayo akamwambia ninakupa siku 30, lakini baada ya hapo nitakapokuja ninataka nikupe pesa yangu. Walikuwa ni watu ambao hawakuwa na urafiki na jamii yoyote inapokuja kwenye swala la fedha. Sema amen kama unanielewa. Haleluya, haleluya. Inaishia hapo. Nasema alipotoka pale akapata zile habari za Yule kijana aliyekuwa anaishi kwenye makaburi ya Wagerasi. Inasema ya kwamba Zakayo akaenda kwenye familia yake akawaambia kuna kijana anaishi makaburini, lakini hatujaona mapato yake katika serikali yetu, tunahitaji fedha. Wakalia wananchi, wakalia wazazi wake, wakamwambia baba, tunaomba urudi mwisho wa mwezi utakuta pesa yako. Sema amen. Kipindi anatoka mahali pale akakutana na mama mmoja mjane, alikuwa na mtoto wake anakwenda kuzikwa. Mama na uchungu mkubwa, mama hana mume, mama hana chochote. Zakayo akasimamisha msafara akasema maneno haya, ninataka ushuru wa huyu maiti, haijalishi riziki yake imeishia hapa, kabla hajazikwa lazima atoe fedha. Mama yule akalia, akamdondokea Zakayo miguuni. Zakayo akamwambia, utaratibu ni kwamba baada ya siku 30 ninataka pesa yangu. Halo, nataka nikupe concept. Kwa nini Zakayo alitamani kumwona Yesu? Sema amen kama unanielewa. Sema amina. Kwa walikuwa ni watu ambao hawakuwa na urafiki wowote. Mji ulikuwa na taharuki kwa ajili ya watu hawa. Baada ya mwezi mmoja Zakayo akarudi kwa yule mtu wa kwanza anaitwa Bartimayo, kipofu. Soma sura ya 18. Alipofika mahali pale akakuta mji umesafishwa vizuri, akasikia watu wanaimba ndani, akasikia mtu mmoja anaongea ndani. Zakayo akagonga mlango. Inasema kwamba alipoingia akakutana mtu mmoja ambaye Zakayo hakumuelewa, akamwambia, ni tarehe za mwanzo nilikuja mahali hapa ninatafuta ushuru, nikamkuta yule kipofu yuko mahali hapa, sasa nimekuja kuchukua ushuru. Biblia inasema ya kwamba akauliza yule kipofu yuko wapi? Yule baba akamwambia, yule kipofu uliyemkuta siku ile yuko pale nje amekaa amekata tamaa, ni mimi hapa, nilikuwa kipofu sasa ninaona. Zakayo akashtuka akasema, ni habari gani hizi? Akasema habari ndio hiyo, ni katika zunguka zunguka yangu siku moja nilipita kandoni mwa Yeriko nikasikia habari za mtu anaitwa Yesu, nami nilikuwa nimeenda kutembea kama ilivyo kawaida yangu, nipate kuomba sadaka kutoka kwa wananchi. Alipofika pale nikapiga kelele. Zakayo anamwangalia, anasema nilipopiga kelele akanihurumia, aliponitazama akanigusa macho yangu nikapata kuona. Na kwa sababu nimekuja kutafuta pesa ushuru, leo pesa ninayo, chukua ushuru katika jina la Yesu. Zakayo akashangaa. Zakayo akasema, hii habari gani? Akasema ndio wewe, sikia. Akasema yule kipofu ndio mimi katika jina la Yesu, na sababu ya kuona kwangu nilikutana na Yesu, na habari ni hii, anakuja katika mji wa Yeriko. Sema amen. Akili ya Zakayo ikachanganyikiwa. Sema amina kama unanielewa. Akatoka mahali pale akizungukazunguka, akafika kwa yule mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Akamkuta mama anaimba nyimbo katika jina la Yesu, akamkuta mama anashangilia katika jina la Yesu. Mama amelamba, amepiga mchuchumio wake. Sema amina kama unanielewa. Amepaka na wanja, amepaka na makeup, jicho kama jicho ile. Sema amina kama unanielewa. Zakayo akashangaa, akasema huyo ni mtu wa namna gani? Akasema ninamtafuta yule mama na tatizo hili, nimekuja kuchukua hela yangu. Sema amen kama unanielewa. Yule mama akamwambia yule mama, ndio mimi. Sema amina. Uliniona kama mama enzi hizo, lakini Yesu aliponiponya akaniambia mimi ni binti. Ndio maana nimeuamba, ndio maana leo nimesuka na nywele za kuning'inia. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana leo nimejipodoa. Vipi umekuja kuchukua hela yako? Anasema hebu subiri kwanza, nataka nimuone. Acheni masiara, nimekuja kuchukua ushuru. Zakayo anasema, anambia sikia, ndio mimi. Akasema ilikuwa kuwaje? Akasema nilisikia habari za Yesu. Yesu alikuja kwa pita pita huko, na mimi nikasema moyoni mwangu ya kwamba siku nitakapokutana naye mtu, sihitaji aseme neno, sihitaji aniguse machoni, sihitaji afanye nini, nitagusa tu pingo. Zakayo, habari ni hii. Nilipofika mahali pale nilikuta watu wamejaa, nilikuta kila sehemu hakuna pa kupita, lakini nikasema kwa sababu huyu Yesu ameponya wengi, nitajipenyeza penyeza katikati, nikifika nitagusa pindo. Zakayo, habari ni hii. Nikafanya hivyo.
Mahali pale nilipogusa kile pindo, oh, pale pale mzigo wangu ukakoma katika jina la Yesu Kristo. Akasema huyu Yesu yuko njiani anakuja Yeriko na atapita hapa hapa kwenye hii njia. Akasema sikia, ni Yesu gani huyo? Huyo Mnazareti. Sema amen kama unanielewa. Na ndio maana tunajiona tunahubiri hapa, leo tumefanyiwa mambo, sema amen. Kuna vitu vimefanyika kwenye maisha yetu. Amen. Yesu ni bulldozer, katapila lisiloshinda popote. Likishaingia limeingia. Waweko vijengo, waweko makata, iweko misiba yote inasimama, uzima unatawala katika jina. Sema amen. Alipotoka pale Zakayo akili yake imechanganyikiwa, akasema Yesu ni huyu niliyekuwa namjua au ni mwingine? Nasema kwamba akili yake ikakosa akili, akaondoka akaenda kwa yule kichaa, akamkuta kijana yuko pale nje anapiga mswaki. Sema amen. Akasema samahani kijana, njoo hapa. Ndani wamo mama yupo? Akasema ndio, mama yupo ndani. Akasema mimi ni Zakayo, mwambie kuna kijana wake yule anaishi makaburini, kule kwa Gerasi kule. Nilikuja ile tarehe 1 kuchukua ushuru wa yule kijana. Kwa hiyo nilikuwa naomba umuite mama alete pesa. Yule kijana akamwambia hivi, sikia Zakayo, yule kijana aliyekuwa kule kwa Gerasi, aliyekuwa anajikatakata mawe, anajiuma, ana mapepo. Sikia nikueleze, siku moja akiwa huko makaburini, kuna mtu mmoja anaitwa Yesu. Sema amina kama unanielewa. Ilikuwa jioni yapata saa 12 hivi, Yesu akiwa na wanafunzi wake akateremkia ng'ambo zile. Yule kijana alipomwona kwa hasira alichukua mawe akaondoka ili aende kumpiga Yesu. Lakini Yesu alipofika pale akanyosha mkono, zile pepo zilizokuwa ndani ya yule kijana, zile mizimu iliyokuwa ndani ya yule kijana ikamwachia. Kijana akawekwa huru. Yesu akamwambia rudi nyumbani, kawaeleze mambo makubwa ambayo Yesu amekutendea. Inasema ya kwamba yule kijana aliondoka akarudi nyumbani kwa wazazi wake na ndugu zake na jamaa zake. Na yule kijana sio mwingine, ni huyu unayeongea naye Zakayo, katika jina la Yesu. Pesa ambazo wazazi walipeleka kwenda kufanyiwa maramli, kupigiwa matarumbeta huko na waganga wa kishenzi, haisikia nikueleze, hizo pesa tumezikusanya na hizo tayari ninazochukua ushuru. Akasema hivi, huyu Yesu ni nani? Akili ya Zakayo ikakosa akili. Ndio tunapoeleza habari za huyu Yesu, hii is not a game, ni kitu ambacho ni halisi. Sema amen. Zakayo akachanganyikiwa, akasema ngoja nirudi, akasema ngoja niende kwa huyu mama aliyekuwa amefiwa na mtoto wake. Unasema kwamba Zakayo akaondoka kwa huyu mama, akafika akamkuta kijana yuko pale nje. Kijana amevaa headphone anasikiliza beat kwenye smartphone yake. Zakayo akamwambia kijana, mwite mama. Sema amen kama unanielewa. Zakayo akamwambia mwite mama. Akasema mama yuko busy, sema shida yako. Akasema huyu ndiye mama ambaye kijana wako alikuwa amekufa. Akasema ndio, nimekuja kuchukua ushuru wangu. Akasema Zakayo, yule kijana aliyekuwa amekufa ndio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia imekuwa kuwaje mpaka uko hai? Nasema kwamba sema amen kama unanielewa. Kijana akaanza kumweleza kwamba mimi sijui kuwaje, lakini mama aliniambia habari moja. Kipindi wanaelekea makaburini wakakutana na mwanaume wa wanaume, Yesu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema kwamba aliligusa jeneza wala kuligusa mguu, nikapiga chacha, nikainuka, nikashuka, nikarudi nyumbani, nikaendelea kunywa uji. Sema amen kama nielewa. Maanake msiba akausitisha. Nasema kwamba baada ya maneno hayo, baada ya kusikia taarifa, akili yake ikachanganyikiwa, akasema ninatamani kumwona Yesu. Nasema kwamba lakini pamoja na kumwona Yesu alikuwa na matatizo ya kutosha. Ninajua kuna watu wajifanya ni wababe hapa duniani, lakini yuko mbabe wa wababe, Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe kama unaruka na ungo hapa kwa Masai, yuko Yesu Kristo amewahi kuruka bila ungo katika jina la Yesu. Kama unatembea baharini, yuko Yesu Kristo bila Archimedes Kristo, yeye alitembea juu ya maji katika jina la Yesu. Kama unasema habari za kula, yuko Yesu Kristo aliwahi kuongeza mikate mitano, samaki wawili, watu jele wakala 5,000. Sema amina kama nielewa. Kwa hiyo usifanye mbabe, Yesu si chombo cha kawaida. Sema amen. Ni zaidi ya mitume, ni zaidi ya manabii, ni zaidi ya mwanaume yeyote katika ulimwengu huu. Zakayo akasema nataka kumwona Yesu. Halo. Siku akarudi nyumbani, jamaa ametulia pale, mke wake anasema hello sweetheart, I love you so much, unajua wewe ndio wewe, unajua wewe mwana. Umeweza kusema kwamba sikiliza, leo sitaki mahaba hapa, kichwa changu kimevurugika hapa. Wale watu wote waliokuwa na matatizo sasa hivi hawana matatizo. Sema amina. Yule mama aliyekuwa na msiba ambaye nilichukua hela benki nikajua kwamba nikichukua nitarudisha, sasa hivi hana msiba hapa. Sikia, hebu usinichanganye kwanza. Unajua mwanaume akishachanganywa kichwa chake kinavyokuwa. Habari zinaendelea. Yesu wa Nazareti anapita. Oh, kumbe Masai, Yesu wa Nazareti anapita wiki hili. Jamani, kwa Arubano pale Miracle Church, Yesu wa Nazareti anapita. Sikia nikueleze, Zakayo akaisubiri siku ile kwa hamu, akawa ametulia. Ghafla akasikia kelele, alipojaribu kuenda kuangalia akakuta watu wengi wamejaa. Unasema kwamba alikuwa ni mfupi wa kimo, akasema no, ngoja niende. Mungu alishatupandia miti kwenye ile njia, niliambiwa atapitia mahali hapa. Unasema kwamba Zakayo akatoka mahali pale akaenda akapanda mkuyuni. Alipopanda pale juu ya mkuyu, unasema kwamba Yesu alipofika pale akamuona Zakayo, na bila kuambiwa jina, Yesu akamwita Zakayo, mimi ni prophet, sihitaji kuambiwa jina lako, sihitaji kuambiwa habari zako, shuka leo, nina appointment na wewe, ninahitaji kwenda kula na kunywa nyumbani kwako. Sema amen kama unanielewa. Akiwa mahali pale, Yesu kwamba Zakayo akashuka kwa haraka, hakuchelewa, hakujizungusha, hakuangalia. Unajua, unapomuona mtu mzima kama Bishop Albano amepanda juu ya mti, hilo sio swala dogo. Halo, kwa sababu nachojua kwenye mti wanapanda watoto au watu ambao wanakuwa mwili lakini akili hazikui. Huwezi kunikuta mtu kama mimi nimening'inia kwenye mti wa parachichi. Utasema kwamba mchungaji Kanua amekuwa chizi. Halo. Kuna age ukifika huwezi kuparamia baadhi ya vitu, ni pamoja kupanda miti. Ukamkuta Pastor Andrew pale, Andrea pale anapanda miti, amekaa pale, unaweza kiakosa huyu mzee ni mwenge au kwa nini kinachomfanya akae? Lakini siku ile utajiri wake aliuacha, siku ile na ile kazi yake ya ushuru, badala ya kumaliza jioni ilibidi aisitishe kazi katikati, akaenda bila aibu, akasema potelea mbali, wanicheke, wanidharau, wanione sina maana, lakini mtu mzima ndio hivyo tena. Akakwea juu ya mti, na Yesu alipofika akamuona juu ya mti, akamwambia shuka, nimekuona Zakayo katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa, sema amina kama unanielewa. Sikia nikueleze habari gani ninayozungumza mahali hapa. Yako mambo yaliyotukusanya mahali hapa. Kuna watu Yesu ametutendea, kuna watu walitudharau, kuna watu waliona hatuna maana, kuna watu walituona hatuna thamani, lakini Yesu ametutendea, na tunakuja kukueleza habari njema ya kwamba Yesu ni yeye yule tangu kwa Zakayo na leo na hata milele. Sema amen kama unanielewa. Haijalishi unapita katika mazingira gani, haijalishi kuna vitu gani vilikuwa vimekufunga, haijalishi jamii ilizungumza na nini, Yesu wa Nazareti anapita kwa Masai. Yesu wa Nazareti anapita kwa Masai. Jikonekti mahali hapa. Huu ndio mkuu wenyewe. Sema amen kama unanielewa. Huu ndio mkuu wenyewe. Yesu leo anasema, najua umepita kwenye mateso, umepita kwenye kudharauliwa, umepita kwenye maeneo ambayo Yamekudharaulisha, lakini leo nataka nirudishe heshima yako. Leo nataka nirudishe furaha yako. Leo msiba ulionao nataka niuondoe. Na Biblia inasema kwamba Zakayo akafurahi. Sema amen. Leo ni siku ya kicheko juu ya maisha yako.
Amen.
Si kama mnanielewa? Oh, unaweza kusema kama vijana wamekosa kazi. No. Kazi tunayo, lakini sasa hapa picha ile wafanye Bwana, unanyamazaje? Halo? Halo? Unanyamazaje? Chana nao wachawi wa hapo, wajinga wajinga hawa wanakusanya kusanya mavyungu tu hapa, sio na nini. Yesu yote anayajua. Watu wa koloma koloma, eti mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji anaishi mjini, ushawahi kuona wapi? Mganga wa kienyeji ana drive Mercedes Benz, mganga wa kienyeji. Kama sio wizi. Halo, mganga wa kienyeji gani? Eti mganga wa kienyeji anaona kweli, anaona kweli, anaona nini hapo? Anarusha mansimbi, anadondoka kule, anakwambia eti unaona midomo ya watu, usiuni ukichawi. Halo, na wewe kwa kuwa hujui formula ilivyo, unajua kuna vitu vingine ni vya kijinga. Mtu anarusha makorokoro anaruka kule, anakwambia unaona vikao vya watu eti kisa amerundikana pale, ni wizi mtupu. Sikia hiyo habari leo tunaithibitisha katika jina la Yesu. Huo ujinga leo tunauelewa. Zakayo aliwahi kukaa huko. Zakayo aliwahi kuoga nsamba ili popote atakapofika apewe hela. Wewe mwenyewe hapo umeoga nsamba mpaka zimekusambalua. Halo? Halo? Akili imeshachanganyikiwa. Huna hata muda wa kupikia familia, ukipika unaona mawenge mawenge tu. Halo? Ngoja ni mimi natengeneza njia leo kwa sababu yuko ajaye atakayemaliza hizi furaha. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Siku hizi tano tuna habari njema. Yesu uliyemdharau miaka mingi iliyopita anapita kwa maswali katika jina la Yesu. Mimi sijui una shida gani, sijui una matatizo gani, sijui umepoteza nini, lakini ninachojua mkuu huyu hapa katika jina la Yesu. Njoo saa 9 kamili kama hali hapa, Yesu wa Nazareti anapita. Sema amen kama unanielewa. Na wiki hili tutachoma matunguli, wala usiogope kuyaleta, yalete. Badala ya kunukia perfume unanukia mamizizi. Tutafikiri yani watu ni wa ajabu sana. Mwanamke mweupe cheupe daa, umejaa mahilizi viunoni, umejaa machale, utafikiri hii ni reli ya kwenda Kigoma, yani uko ovyo. Chale zenyewe kubwa, utafikiri cheko na majembe. Usi ni aibu hii. Halo, Yesu wa Nazareti anapita, na huu ndio mkuyu panda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sio nakueleze, kwa hizo fomba, kwa hizo biashara hautafaulu. Sisi tulijaribu, pia tulikuwa wajanja kama wewe, tulikuwa tunajielewa, lakini tulipofika sehemu akili zikakosa akili. Mchana kweupe watu wanahubiri Injili, mzee Kanunu anahubiri. Nikasema Baba, leo na surrender. Nikapita mchana kweupe, nikabandikwa mikono. Yesu akaniambia leo nakushusha matatizo yako, kiburi chako kinashuka, wasiwasi wako unashusha, dharau zako unazishusha, ninakwenda kukupandisha juu. Waliokuona waamini watakutafuta kwa namna yoyote, waliofuta namba zako watazitafuta kwa namna yoyote. Kwa nini? Yesu wa Nazareti amepita. Yesu wa Nazareti amemwambia shuka mahali ulipokuwa. Si kama nielewa nachokizungumza. Wewe mwenyewe unajua, hata kwenye kikao hawakusikilizi, hata kwenu tu hawakusikilizi. Ukitaka kusema tunasema unataka kusema nini? Naona kikao umeona sasa kiishi. Sema yule anazungumza nini? Mimi naondoka jamani, kama mmekosa pointi za kuzungumza, mimi naondoka. Sasa subiri kidogo basi, mama fulani kaa, nyota imeibiwa. Oh, Yesu wa Nazareti. Oh. Anapita. Haleluya. Wiki Nzima tunatangaza jenereta zinawaka, Yesu wa Nazareti anapita. Sikia nikueleze, achana na wiki hii wachawi wote tunawafunga mienge kwenye ulimwengu wa roho.